Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu mwenye mnamuona hapa anaitwa Sofia. Sofia anamaliza contract vizuri pale Saudi Arabia, anakuja. Kufika nyumbani anamaliza 4 days alafu anakufa. Okay, kuna watu wanasema mwenye alikuwa anamtumia pesa ndio alimwekea sumu kwa sababu the same person ndio alienda kumchukua airport. Haya, kuna wengine wanasema ni wachawi. Haya, kuna wengine wanasema ni poison aliekewa kutoka Saudi Arabia. So, maoni yako ni gani? So, according to Tuko hapa naona wanasema she did not even get a chance to enjoy her hard work after hustling abroad. May she rest in peace. A young woman who recently flew back home after hustling in Saudi Arabia is sadly dead. The beautiful Sonia posted a lovely video of herself at the airport, excited, returning to her family. Now, days after her arrival, details of her death are emerging. So guys, hata baba ya Sofia alikufa. So vile Sofia alifika nyumbani kwanza, kitu ya kwanza alienda kwa kaburi ya babake. Utamwona kwa video zake, utamwona akiwa hapo, eh? So Sofia vile alifika huko nyumbani kwao, siku ya tatu ndio aligonjeka akapelekwa hospitali. Ukienda kwa nini kwa TikTok yake utaona hizo video zote. So utamwona hapo amelazwa hospitali, then fourth day ndio walitangaza the demise. So I just want to read some comments for you muone vile watu wanasema. Aya, huyu anasema village people on their work. Witchcraft is real. Let us be covered with God's blood. Aya, kwani alipanda ndege na mchawi? Aya. Michawi sijui mishahara yao huwa nini baada ya kuangamiza binadamu. Pumzika salama dada. Aya. What's going on with life that we are living nowadays? Aya. The world is cooked. We are no longer safe. Let's normalize praying. Aya, hii ni uchawi tu. Aya, huyu mwingine anasema sio uchawi, alipoisoniwa na chali yake. I watched a story on YouTube. Guy so bad. The reason why I always do my things privately, where may she rest well. Hii mambo ya kuropoka vitu zako sio poa. Aya. Same private life is very important. People ignore, but once you do your things in private, God always protect. No one need to post you are going and coming for what now? Ni nini kilimuua? Rest in peace dada. Aya, huyu anasema inasemekana mwenye alikuwa anatumia do alimpoison hiyo day alienda kumpick airport. Aya, wa people are very mean. Wachawi ni kama walali. Woye, rest in peace. Aya, huyu anasema not everything it's all about wachawi. Choose your partner wisely. Some of them are evil. This girl was healthy, only kufika Uganda akapoisoniwa with a boyfriend. She was poisoned. Aya, the reason huwa na keep it low, naenda kwetu kimya kimya. Reason why nitaingia kwetu kama mwizi na kwa mtu sikanyagi, above all Mungu mbele. Poleni jamaa na marafiki, asharogwa. I can go Dubai and come back without anyone noticing. No show off. Wa, at only 4 days, it means those witches didn't sleep all along a journey. Rest in peace, Sonia. Aya, ama aliekewa sumu na Wayahudi, juu mimi hawa watu siwaonangi vizuri. Aya, Wayahudi ni Waarabu. Aya, huyu mwingine anasema this is the comment I have been looking for. Walai juu ingekuwa ni uchawi wangemmalizia huku after walijua. Aya, huyu mwingine anasema nilisoma comment mahali alipewa poison. Haya, kwani ilikuwa lazima aende abroad? Haya, village people.
Nini inaua watu? Afadhali hivyo siendangi kwetu. Rest in peace. Village witches. Lazima ni Kisii. Huyu ni Muganda. Guys, she's not even a Kenyan, ni Muganda. Aya. Wakisii pekee ndio wanaenda Saudi. Anataka kumaanisha Wakisii ndio wachawi. Unajifanya uelewi? Uganda ai. Kwani Wakisii pekee ndio wanakufa hapa Kenya? Acha ukabila. Ama alipata familia yake imekula pesa yake yote, some family though. Wachawi hawalali. Poleni sana kwa familia. Did you know? Village people at work, lakini why publicize everything? Mimi mtanionea kwetu mkipita tu 'cause I know my village people. The reason behind why I don't tell anyone that I'm back na home kama mwizi. Rest in peace, young soul. Alitangaza kabla afike, si ndio? Ama immediately alifika. Wachawi wa kwao wakafanya ile kitu. Nitawaambia mpaka lini siku ya kurudi na kwenda hata mzazi wako asijue. Kinga ya mwili muhimu kwa sababu adui ni wengi wasiotaka mtu akiendelea. Haya, private life is so very important. People should not know where you are and what you do. Why post airport pictures for what? Haya. Wale wa life private, did she announce to you that she's back from Saudi? We are living a life that we don't know when will go. Everyone should get prepared anytime. Well, so guys, ni kama kuna watu wenye hawaelewi. Naona watu wakisema huu alikuwa Mkisii, Wakisii wamemfanyia ile kitu. No. Sophia, she's not even a Kenyan. She's a Ugandan. Na post yake ya mwisho ilikuwa ya airport akisherekea, akisema yani si mnajua hako ka excitement. So she was actually happy because she was going home, amefika salama, amekuwa prison for 2 more years. Si mnajua Saudi ni prison. So kuna wale wanasema either she was poisoned by Waarabu, ama wengine wanasema ni village people, wengine wanasema ni boyfriend wake alimpoison. Yeah, so guys, aki mimi nitawaombea sana, tuombe sana, like maombi ndio kila kitu. Juu hata kama ama ni time yake tu ilikuwa imefika. Ai, mimi hata sijui yaki guys. So she's not a Kenyan, she's a Ugandan, and the reason as to why I decided to do this video is because watu wengine wanashindanga kusema Wakenya, Wakenya ndio wanakufa, Wakenya kwani ndio wanakufanga. Like everyone is dying, not only in Saudi Arabia, even in Africa, people are dying each and every day. So let us not try to complicate some things and let us not be quick to correct what God has done. So she's a Ugandan and my sincere condolences to the family. Nimesema acha niwafanyie hii ya Uganda juu kila saa nawafanyianga ya Kenya, ya Kenya mnasema yeye wa Kenya, wa Kenya wamerogwa sijui nini nini. Sasa tuambieni hii ya Sophia juu she is not a Kenyan. So guys, thank you so much for watching unto this far. And again, the comment section is still open for you. Muniambie maoni yenu ni gani. Na Wakenya wenzangu, tafadhali nawaomba mkae ndani ya Mungu, mkaeni ndani ya Yesu na yeye atakaa ndani yako, kwa sababu hata magonjwa yakitupiwa yaje kwako yatakuwa yanarudi, yani ile inaitangwa back to center. Wakikutumia vifo zitakuwa zinarudi kwa hiyo familia yao. So maombi is everything. Like wacha maombi ikawe silaha yako. So guys, bye bye for now.